Mpenzi mtazamaji, nitaweza kukupasha taarifa ambayo inahusiana na maadhimisho ya siku hii ya leo ya kwa kituo cha runinga ya Undugu, lakini kwanza tuweze kupata kiamsha hamu. Askofu mkuu wa ABC Dr. Timothy Ndambuki awahimiza Wakristo kuzidi kutafakari jinsi Mungu alijidhihirisha kwao.
Nenda o ũndũ twĩsĩ yu twĩ mood ya kuvikia climax cha kusherekea kusyawa kwa Mwĩai waitũ Yesu, na nivo twililikanasya maundu maingi muno ivindani yiu ala Mwĩai weanĩisye na mathanĩtwe na nĩ athani ta Isaia.
Runinga ya Undugu yaadhimisha miaka 4 tangu kuasisiwa.
Watazamaji wetu, nasema asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika hii safari tangu Undugu TV ilipoanzishwa mpaka kufikia sasa. Nyinyi ni wa maana kwetu. Nataka niseme kwamba mwaka unapoingia mwaka mwingine, tunawa promise kwamba tutakuwa tunawaletea vipindi bomba na moto moto.
Rais William Ruto asema semi za kupinga mpango wa bima ya SHA zimepungua.
I can already see progress that has been made. The naysayers are becoming fewer. I saw the media today, they were saying the other weeks, oh, this thing is not going to work. Now they are saying it is working, but it is creating two categories of Kenyans. Okay, that's good progress. At least we are beyond the point where is it working or not.
Na maafisa tabibu wadai kuwa hospitali wanazomiliki zinabaguliwa na Wizara ya Afya kwa kutopewa kandarasi na bima ya SHA.
The Ministry of Health, in conjunction with the Social Health Authority, have single-handedly decided to discriminate facilities owned by clinical officers by not contracting them under what they call empanelment.
Na karibu tena nikupashe taarifa hizi kwa kina. Nitakuwa wako Fredrick Wambua, tunayemfasiri kwenye lugha ya ishara na ambaye ni Priscilla Mwangi. Una fursa ya kulonga nasi kupitia nambari ya simu 0782705705. Mpenzi mtazamaji, pia ukitupata kwa njia safi kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook at Undugu TV Kenya. Mpenzi mtazamaji, tuma arafa yako nami nitaweza kuisoma ila tuweze kupata taarifa ambayo tumeipea uzito zaidi siku hii ya leo. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amewahimiza Wakristo kuendelea kutafakari jinsi Mungu alivyojidhihirisha kwa msimu huu wa Krismasi kupitia kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Askofu mkuu alizungumza haya kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Kyale, eneo la Nziu, kaunti ya Makueni, ibada iliyohusisha hafla ya kufungua na kuweka wakfu jengo jipya la kanisa hilo. Caro Christopher na taarifa hile kwa kina.
Ni katika kanisa la ABC Chale eneo la Nziu kaunti ya Makueni ambapo waumini walikusanyika kusifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akiongoza ibada hiyo, askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki aliwahimiza Wakristo msimu huu wa kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu waendelee kutafakari jinsi Mungu alitimiza utabiri wa manabii kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Nenda o ũndũ twĩsĩ yu twĩ mood ya kuvikia climax cha kusherekea kusyawa kwa Mwĩai waitũ Yesu, na nivo twililikanasya maundu maingi muno ivindani yiu ala Mwĩai weanĩisye na mathanĩtwe na nĩ athani ta Isaia. Nundu ndeto isu twasoma vaa syumite ivukuni ya Isaia. Wasoma Isaia 9 uswani wa 6 nukwona ndeto isu iyumilila vau.
Nĩenda twĩke reflection ya ndeto o ĩmwe vaa yaneenwa. Ai akana nundu kewa kakasyawa kathanwa na niko kokaa kumantha yuki tukwite kanisa na nundu nthini wa uthayuukyo wake kaethwa Kristo ndathayuka vayithiwe kanisa.
Aidha, Askofu Mkuu aliwaomba wasife moyo wakati wanapokumbana na changamoto katika huduma mbalimbali, kwani wametiwa nguvu kupitia jina la Yesu Kristo.
Ndiukwia ai matatwa ala wonaa kwaku tumai tunini muno. Kwi andu mesile matatwani manene, matatwa ma utongoi, matatwa ma family, matatwa ma individuals na maya give up. Nenda mutia ndeto isu ngimwela Emmanuel wina ito tuyaile give up.
Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior aliyehudhuria ibada hiyo alitaja baadhi ya miradi serikali ya kaunti hiyo inayoendelea kufanya ili kuwawezesha wakulima wa maeneo hayo kupata maji na soko ya bidhaa zao.
Twenda usupport uimi tunanenganie metric tons ni 107 million tons sya pamba nanengana ingi sya sunflower na andu ala maimaa ndengũ ta Archbishop nake nitumatetheesya nikenda aumya muundani tukatwaa Makindu ikathambwa ikathea na tuyikia mathanguni sithi muingo.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki pia aliongoza hafla ya kufungua na kuweka wakfu jengo jipya la kanisa hilo.
Syĩtwanĩ ya Asa na ya Mwana na ya Veva Mutheu.
Caro Christopher, Undugu TV.
Na sasa mpenzi mtazamaji, ni kupashe taarifa ambayo inahusiana na maadhimisho ya kituo hiki cha Runinga ya Undugu. Runinga ya Undugu imeadhimisha miaka 4 tangu kufunguliwa kwake mwaka 2020 na Askofu Mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki. Wanahabari katika kituo hiki wakiwarudishia shukran mashabiki wao kwa kusimama na huku mashabiki wakipongeza Runinga ya Undugu kwa kuwa ya kuaminika. Mwanahabari wetu Mary Kyalo na taarifa kamili ya maadhimisho ya miaka 4 ya Undugu. Tizama.
Kwa heshima yake Mwenyezi Mungu, tunachukua nafasi hii kufungua Undugu TV, gavana wetu wa Machakos na mimi, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ni miaka 4 sasa tangu kuanzishwa kwa kituo cha runinga ya Undugu na Askofu Mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood Church, Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki.
We need to remember where the church comes from. And this is a big challenge for Undugu TV. You must take this because the theme that you are going to carry out to interpret and to implement is part of my speech today. Because we are not looking for just a TV station like any other. We must be a TV with a distinction.
Katika sherehe ya kuadhimisha miaka 4, wanahabari katika runinga hii wakisema kuwa kati ya mafanikio ambayo wameyafikia mwaka huu wa 2024 ni ikiwemo kuanzishwa kwa vipindi vipya kama vile Serereka na pia kukuza vipindi vilivyokuwa.
Tumeachieve mambo mengi like tumeweza kuintroduce some other programs kwa station hii yetu like Serereka na Rada, and still tumefanikiwa kuboresha na kuongeza watazamaji wetu hasa katika mitandao yetu ya kijamii kutokana na ile content ambayo tumekuwa tukiwapa.
Tutakuwa tunajaribu sana kuboresha vipindi vyetu, kuhakikisha kwamba tunajumuisha vipindi kama vile vya spoti, vipindi vya injili na pia mahojiano ambayo yatakuwa yanaimarisha familia, yanaimarisha watu wote katika jamii ili kuhakikisha kwamba hakuna kiwango fulani cha jamii ambacho kitakuwa kinawachwa nje.
Shukran zikitolewa kwa mashabiki wote kote nchini, huku wakiraiwa kuendelea kuitizama runinga hii ya Undugu.
Watazamaji wetu, nasema asante sana Kwa pamoja nasi katika hii safari tangu Undugu TV ilipoanzishwa mpaka kufikia sasa. Nyinyi ni wa maana kwetu. Nataka niseme kwamba mwaka unapoingia mwaka mwingine, tunawa promise kwamba tutakuwa tunawaletea vipindi bomba na moto moto, na pia msiache na msichoke kututumia jumbe zenu, kucomment pale, kutulike na kutufollow vile vile. Kwa wale ambao ni wageni, nasema kwamba karibuni sana.
Baadhi ya mashabiki wamesifia vipindi vikiwemo Manyunyu ya Baraka, Tusifu na mahubiri waliosema yanawasaidia kukua kiroho.
Wanatuletea nyimbo ambazo ni nzuri sana, ambazo hutuliza roho wakati wa asubuhi. Vile vile wako na kipindi kingine ambacho ni cha Serereka na Rada, ambacho huchangamsha wanarika wote na kuwafanya wawe wachangamfu.
Kama ukiingia pale unapata kuna hiki kipindi cha Tusifu ambacho kinaanza saa 4 mpaka saa 10. Ukiingia pale utapata baraka kwa sababu ni kipindi ambacho kuna watangazaji ambao wana hekima ya Mungu, na ukiwatch hiyo kipindi utabarikiwa sana.
Mashabiki hawa wakiitakia kila laheri runinga hii ya Undugu wanapoadhimisha siku hii muhimu.
Kwanza niseme happy anniversary to Undugu, a 4 years anniversary. It's a wonderful.
Tunawashukuru, tunasema waendelee na tunawapa hata waende nje East and Central Africa, waingie Rwanda, waingie Congo, waingie Ethiopia na wakave large.
Kama runinga ya Undugu tunamshukuru Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Brotherhood Church Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki kwa kuanzisha na kuendelea kuunga mkono runinga hii. Mary Kyalo, Undugu TV.
Na sasa tukiachia taarifa hiyo na kuelekea jijini Nairobi ni kwamba Rais William Ruto amesema kuwa amefanya kikao cha majadiliano na magavana kuwekeza mikakati hitajika kuhakikisha bima ya afya ya Taifa Care inafanikiwa. Rais Ruto akikanusha madai kuwa utekelezwaji wa bima hiyo umekwama kwa kusema kuwa sauti za kupinga mpango huo zimepungua. Aidha, ameahidi kuwa watazipa kaunti mgao wao uliokuwa umechelewa. Kutokana na lalama nyingi kutoka kwa baadhi ya magavana kuhusu bima ya afya ya SHA, baadhi yao wamedai kuwa shughuli zimekwama katika hospitali za kaunti na pia kusababisha ukosefu wa madawa. Ila katika kikao na magavana hao jijini Nairobi, Rais William Ruto ameahidi kuwa bima hiyo ya Taifa Care itafanikiwa pakubwa, akidokezea kuwa sauti za wakosoaji zimedidimia.
Kwa sasa tunapoongea, naibu wa rais, sisi kama Nyeri, SHA peke yake iko na deni yetu ya 289 million as of 8th of December. Sasa Mukurweini hakuna dawa, Nyeri Town hakuna dawa, hospitali zangu hazina dawa sababu hizo pesa zote zinatakikana kulipwa na SHA.
I can already see progress that has been made. The naysayers are becoming fewer. I saw the media today, they were saying the other weeks, oh, this thing is not going to work. Now they are saying it is working, but it is creating two categories of Kenyans. Okay, that's good progress. At least we are beyond the point where is it working or not. Okay, so we will move on to that other step, and we will demonstrate to them that in fact it is working for everybody.
Rais Ruto amesema kuwa baada ya mjadala wa kina na magavana wameweka mikakati hitajika itakayohakikisha kuwa bima hii imetekelezwa na kufanikiwa ipasavyo.
And I have no doubt in my mind that this program will work because my team and I and the Council of Governors, we have spent countless hours figuring out how this is going to be rolled out. I am persuaded beyond doubt that those two successive governments believed in this program and they wanted it implemented. It just happens to be that fate has conspired that we are the people to implement it. And I want to tell you that we will, and we will succeed.
We'll be failing if we're not able to resolve If we are not resolute on them. One, gazettement of the unbundled functions and transfer of the remaining county functions as well as the attendant resources. Two, finalization of the long-standing valuation of assets of the defunct local authorities and devolved functions exercise.
Aidha, amejibu kilio cha magavana cha ukosefu wa ufadhili wa kaunti, akiwahakikishia kuwa mgao wa kaunti utaachiliwa leo baada ya mgao ule kuchelewa.
I'm informed by John Mbadi that today he will be releasing the monies for last month. That means that we are consistently moving in the right direction. As and when the situation improves, we want to be consistent as we support counties to discharge their responsibility.
Kikao hiki kinajia wakati ambao magavana wengi wamekuwa wakishutumu serikali ya kitaifa kwa kukawia kuachilia fedha hizi. Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ya utekelezwaji wa bima ya SHA ama Taifa Care inanipea fursa ya kuweza kuzamia. Nitachepuka na taarifa zaidi, ila endelea kulonga nasi kupitia nambari ya simu ambayo unaiona kwenye runinga yako 0782705705. Mpenzi mtazamaji, nambari ya simu ni 0782705705. Ila kabla ya kuzamia, niruhusu niweze kumtambua shabiki huyu. Anasema, "Hai, ni Jacob kutoka maeneo ya Kathungu." Anasema hivi, "Tumepokea habari kwa njia mwafaka sana. Barikiwa sana." Asante sana Jacob Mondi kutoka maeneo ya Kathungu. Mpenzi mtazamaji, nitachepuka na taarifa zaidi. Usiende mbali.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari, na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau ghorofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale, utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena. Na tukisalia maeneo ya Nairobi ni kwamba muungano wa madaktari nchini wameendeleza mgomo wao katika kaunti ya Nairobi, wakishinikiza serikali kutimiza makubaliano yao ya mwaka 2017 na kulipwa kwa madaktari wanagenzi. Haya yanajia wakati ambao maafisa tabibu pia wameendeleza mgomo wao hii leo wakilaumu serikali kwa kutozipa idhini hospitali zinazomilikiwa na maafisa tabibu ya kupewa kandarasi ya bima mpya ya SHA. Aidha, wamedokezea kuwa ufisadi unaendelezwa katika Wizara ya Afya na afisi za bima ya SHA. Taarifa ile umeandaliwa na James Mwangi.
Baada ya maafisa tabibu kutia saini mkataba wa maelewano na serikali na kusitisha mgomo wao waliokuwa wameuendeleza kwa siku 56 mapema mwaka huu, sasa maafisa hao wamerejea kwenye mgomo wao, wakati huu wakilalamikia serikali kwa kukosa kutimiza makubaliano walioafikiana waliporejea kazini.
Ile sababu imeturudisha hapa leo
Ni kwa sababu kuna ufisadi ambao uko kwa hii nyumba ya SHA.
The Ministry of Health, in conjunction with the Social Health Authority, have single-handedly decided to discriminate facilities owned by clinical officers by not contracting them under what they call empanelment.
Maafisa tabibu wakilaumu Wizara ya Afya kwa kukosa kujumuisha hospitali zinazomilikiwa na maafisa tabibu kwenye mfumo mpya wa afya wa SHA, tendo ambalo linawadhibiti pakubwa katika kuwahudumia wagonjwa kwa njia inayofaa.
Before you see or do any procedure on a patient registered under Social Health Authority, you must fill a form that you are going to perform a procedure that is going to cost a certain amount. And that amount, you must be allowed by that Social Health Authority. We are complaining about over 1,000 facilities that were owned by clinical officers and they were empaneled under the NHF. And they have now been denied the right to see patients. And unfortunately, it is not all patients. It is patients who are registered under the Social Health Authority. And that is what we call discrimination, discriminating patients.
Haya yanajia wakati ambao muungano wa madaktari nchini KMPDU umeendeleza mgomo wao wakilaumu serikali kwa kutotimiza makubaliano yao ya mwaka wa 2017 pamoja na kutolipa madaktari wanagenzi.
We are crying aloud as doctors that please, the public should not let us down. Come in and give us the support we need.
Mgomo huu unapoendelea, hii inaonekana kama njia moja ya madaktari kupasha misuli moto wanaposubiri mgomo wao wa tarehe 12 mwezi huu.
We will be here hadi waende kwenye wanaenda wanajifanya kupotea, warudi hapa hapa. Lakini yale mashimo wanajificha, sisi na Wakenya ambao wanaumia chini ya mpangilio wa SHA tutawatafuta, tutawatoa na tutaendelea kutoa maovu yao.
James Mwangi, Undugu TV.
Namna kutoka maeneo ya pwani ni kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha ujenzi wa barabara kwa maandalizi ya shamra shamra za Krismasi. Uongozi wa serikali ya Kilifi ukisema kuwa ukarabati huu unatarajiwa kuziba mashimo na ambayo yamekuwepo barabarani ili kuwanasua waendesha magari kutokana na magari yao kuharibika, hasa kutokana na wingi wa watalii wanaendelea kufurika Kilifi.
Hii barabara tulijenga, lakini saa hii imepata changamoto, na ni jukumu la serikali kuweza kujenga miradi mipya na pia kuweza kuhakikisha kwamba barabara ama miradi inapokuwa na changamoto tunaweza kufanya maintenance. Changamoto hii imetokea, imechukua muda mrefu, lakini kama serikali tumekuwa tukijitayarisha katika mambo ya kutafuta resources katika budget, na hivi sasa tumeweza kusecure pesa katika budget, na ndio maana tumekuja hapa ili kuhakikisha kwamba hii barabara inatengezwa na iweze kurudi katika level ambayo itakuwa inaweza ikatumika, na zile changamoto ambazo road users wamekuwa wakizipata ziwe zitakuwa zimeisha.
Hapa tumekuja kwa ajili ya hii barabara ambayo imekuwa ni donda sugu sana kwa muda mrefu, lakini kwa sasa tumepatia suluhisho ambao tuna hand over hii site kwa contractor ili iweze kurekebishwa. Hii barabara hapa imekuwa ni matatizo makubwa sana kwa abiria na vile vile kwa wenye magari, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kupitia kwa serikali ya kaunti haya matatizo yanaenda kuisha, na tayari contractor tumeshamleta kwa site ili aweze kurekebisha hili tatizo.
Naam, sasa tukisalia maeneo hayo ya pwani ni kwamba mbunge wa Jomvu Badi Twalib ameahidi kujengwa kwa kituo cha maonyesho ya utamaduni wa jamii hiyo ya Wajomvu katika eneo bunge hilo. Twalib akiweka wazi kuwa hii ni fursa murwa ya kuweza kuzidisha kapu la mapato hasa watalii wanapotembelea sehemu hiyo.
Mimi nitakuwa na mazungumzo nikiwa mjumbe na nikiwa patron wa hapa Jomvu community Kuona kuwa tuwe na Wajomvu Cultural Center ambayo itaweza kushowcase tradition ya Wajomvu. Sio kazi ifanyike leo peke yake, sherehe ifane ikienda imeisha, lakini lazima katika tourism circuit, wazungu ama watalii wakija Mombasa, wakizunguka kila mahali, tunaona wanaingia mahali kama Fort Jesus, wanaangalia mambo ambavyo yalikuwa tangu ya kale, wanaingia katika zile temple za Wahindi, wanaona, wanakwenda Kamba Handicraft, wanaona. Kwa hivyo ni muhimu tuwe na Jomvu Cultural Center ili waweze kuona hapa mambo yanayofanywa hapa ni vipi. Cultural Center hiyo itaweza kupanua mambo ya traditional means ya kufanya biashara ya pottery. Itafanywa in a large scale kwa sababu market itaweza kupatikana hapa hata international market. Kwa hivyo tutalobi kuona kuwa center hiyo iwe na mashini za kileo, waweze kufanya mambo yao ya pottery weaving in a large scale. Tradition iwe itakuwa iko pale pale na biashara iwe itapanuka pia pale pale.
Na kazi ndo ambayo tulea, tumesomesha watoto, tukiwavisha mpaka maisha yao, tusafirisha, kazi zote tutafanya kwa hivi vyungu. Hivi ndio amali yetu watu wa Jomvu. Twafinanga, tukiuza, tukienda tukiuza mavetari, tukichoma hapa, tukaenda mavetari tukiuza, tukipata pesa kwa ajili ya vile vyungu. Sasa maisha yetu yamekuwa ni hivi vyungu.
Na mpenzi mtazamaji, kabla ya kuzamia kwenye taarifa za michezo, niruhusu niweze kusoma jumbe ambazo nimezipata. Huyu anasema hi Undugu, ni Mark kutoka Makueni Kalawa. Anasema nasalimia wazazi wangu na pia na bro Sam akiwa pia Kalawa na Kenon Kito na Evangelist Makao akiwa ABC Kalawa. Asante. Ujumbe mwingine unasema happy birthday Undugu TV. You have been a blessing. Thank you for spreading the gospel of God. You have touched many souls and you continue to do so. Thank you for airing clean content. Thank you for playing my request. Long live Undugu TV. Shukrani za dhati. Mwingine anasema happiest birthday Undugu TV number 1 Kenya Broadcasting Media. Asante sana. Mwingine anasema hi Undugu, ni Patrick Nzomo na watazama nikiwa Gatanga Ongata Rongai, tunafurahia taarifa safi. Asante. Mwingine anasema congratulations watangazaji wa Undugu TV pamoja nikiwa na familia yangu, Mungu awabariki. Ni Agnes Motoa, kanisa la ABC kwa Kavo. Mwingine anasema live long Undugu TV, hajasema jina lake. Mwingine anasema Solom K wangu, happy birthday Undugu, Kieni West Nyeri represented. I really love your channel. Asante sana Solomon K wangu. Mwingine anasema SHA itabakia ndoto kwa wanyonge. Anasema ni James Musyoki kutoka Nunguni. Ujumbe wake James Musyoki kutoka Nunguni. Wa mwisho anasema twatazama Undugu TV na baba yangu Nicholas Mondu tukiwa Machakos Ndithini Ward. Mimi ni Benjamin Mutiso. Usiku mwema. Asante sana. Sasa tukiangazia taarifa ya michezo ni kwamba wachezaji wa mchezo wa Tong Il Modo wanahofia kutoshiriki mchezo huu kutokana na ukosefu wa ufadhili kutoka kwa Wizara ya Michezo, wakisema wako kwenye hatari ya kupigwa marufuku na wasimamizi wa mchezo huu kwa kutokuwa na ufadhili unaohitajika. Sasa wanamrai Rais Ruto kuingilia kati na kuwanasua kutokana na uwezekano wa kupigwa marufuku.
Confirmation from over 30 countries. They have shown interest in participating in this year's event. They have, however, not yet come because there's some uncertainty by the Ministry of Sports in terms of funding for this year's event. We had planned for this year's event to be in August, but we had some issues with the funding back then, so we pleaded with the World Tong-Il Moo-Do Federation to push the event to December so that we can save the situation, basically rescue our country from the sanctions or from being banned from ever hosting an international event again. So this year, this event was supposed to be happening in August. But because of the unavoidable circumstances back then, we are here today. The funding is not yet confirmed yet, and we are now pleading to the president to take control and rescue the situation, because as we speak right now, we are on the verge of being banned by the World Tong-Il Moo-Do Federation from ever hosting another event. So as we speak right now, we have participants who have already arrived from India, Japan, Paraguay, Uganda, and we are expecting more teams to be jetting into the country.
But we are, however, also having challenges convincing them to come because we have not brought in our event officials who are supposed to manage the event, and they come from the same country, so when we do not bring the officials in, the players also have question marks.
It's a very big disappointment if our dreams are shut here, and it's a even much bigger disappointment that it's the government from the Ministry of Sports. So we're pleading with the President of Kenya to intervene with this matter.
Na kutoka barani Ulaya ni kwamba katika michuano ya EPL timu ya Manchester United iliilaza timu ya Man City mabao 2-1, timu ya Crystal Palace ikiicharaza timu ya Brighton mabao 3-1, timu ya Chelsea ikiilaza timu ya Brentford mabao 2-1, huku Tottenham ikiicharaza Southampton mabao 5-0. Tazama.
Manchester Derby number 195 for City